Mtesi wa watesi wangu, umekuwa sababu ya furaha yangu, umeondoa majuto ndani yangu. Sikio lako si nzito, unanisikia maombi yangu Bwana, wewe unajibu. Sema haja ya moyo wangu umenipa furaha iliyo kamili. Bwana, kweli wewe ni mwaminifu, ahadi zako ni uhakika, ukiongea unatimiza. Imani yangu naiweka kwako. Hey, haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Yemba yemba haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Amen. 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 Imba Yesu anaweza. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Yesu wangu anaweza.
Sawa, hapa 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 pia. Saini yako hapa. Anzia hapa, saini yako hapa. Malizaga, ehe. Na hapo. Samahani, nani hujasaini hiki hapa, saini ya mume. Saini yako ya mume. Asante. Haya, naomba msimame hapa. Shikane mkono vile vile.
Upendo huu una nguvu tangu mwanzo na daima, atupenda mimi nawe tuwe karibu
Saini hapa kifupi, jina lako liko hapo, una saini hapo. Ehe. Asante. Ngoja, maliza kabisa. Maliza na hapa. Asante. Ngoja. Ehe. Saini hapa, hapo utaandika tarehe. Tarehe 15. Asante. Haya, na wewe saini hapa.
Upendo huu una nguvu tangu mwanzo na daima, atupenda mimi nawe tuwe karibu na yeye. Upendo huu una nguvu
Wapate kwa mbele.
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Taji tutavalishwa taji. Taji tutavalishwa taji. Taji tutavalishwa taji. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Shangwe na iwe iwe shangwe. Shangwe na iwe iwe shangwe.
Sasa naomba mshuke hapo mbele, hapo chini, ili kusudi mpokee vyeti vyenu. Asante. Na sasa ninawakabidhi vyeti hivi, watakaopokewa ni wazazi wao wa kiroho, halafu wataenda kuwakabidhi. Kila mmoja ataenda kumkabidhi mwanaye. Nianze na wadhamini. Cheti hiki utamkabidhi mwanao Joram, na wewe utamkabidhi mwanao Aida. Haya, kabidhi sasa. Ehe, asante. Sasa naomba mgeukie sasa kwa washarika. Mgeukie kwa washarika, mmekuwa mmevishika hivyo vyeti vyenu. Ehe, mvishike vyeti vyenu hivyo, akivipiga picha. Ehe, ehe, mnaweza kuvishika kwa mikono yote miwili. Mwachane kwanza, kila mmoja. Asante. Ehe, msinyanyue sana hapo hapo. Ehe, haya, mnaweza kupiga picha vizuri kabisa. Haleluya. Ndiyo, ndiyo, asante. Sasa mwape wadhamini wenu hivyo vyeti. Naomba sasa hiki cheti cha kanisa mkipokee nyinyi wenyewe wawili, na mtakishika hivyo hivyo kuonyesha nyinyi sasa si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Asante na Mungu awabarikini, mwende mkamtumikie Mungu wenu kwa furaha. Sasa mgeukie huko ili mkishike kwa pamoja, mkishike kwa pamoja. Ah, wow. Asante. Asante. Wapeni wadhamini wenu sasa. Mdhamini wa kike avishike vyote, avikusanye vyote. Asante. Sasa niombe tunapokwenda kuombea sadaka zetu, niombe Mkristo mmoja atuombee hizo sadaka, wakabidhi hawa wadhamini, wafunga ndoa watazileta sadaka madhabahuni. Wote wawili, mgeukie huko sasa. Na tusimame washarika tuweze kuomba tunapo. Ninaombea Mungu maisha yao yakawe ni maisha yenye baraka na nuru ing'aayo kutokea madhabahuni. Baba, asante. Tunaomba haya kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Tuombe sote sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Baraka za Mungu wetu sote tulioshuhudia kuungana kwa ndugu zetu hawa Joram na Aida. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen. Tukae kwa sala ya kimya. E Bwana, usikie kuomba kwetu. Amen. Wapendwa katika Bwana, huu ndio mwisho wa ibada yetu hii ya ndoa, na kwa nafasi hii naomba nitoe watu wawili wa pande zote mbili, tukianza na ndugu wa bwana harusi. Watafika hapa me na ke atakayesema mmoja, lakini pia na upande wa bibi harusi. Sasa naomba tuanze na upande wa bibi harusi, lakini niombe tu leo mtuwie radhi, lakini mimi nimefurahi kwamba sauti hii ndio aliyonipa Mungu ndio imetumika na imefanya vizuri. Haleluya.
Amen.
Naamini kila mmoja hata kule nyuma alikuwa ananisikia. Basi naomba nikaribishe ndugu, tasimama hapa useme machache hapa kanisani ya Itikio, namna kuwapongeza hawa ndugu zetu. Asante.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, asifiwe, asifiwe wapendwa.
Amen.
Ni siku ya furaha iliyoje siku ya leo. Kwa kweli mimi ni furaha binafsi, ni furaha sana. Huyu ni kaka yangu. Bwana asifiwe wapendwa.
Amen.
Mchungaji, asante kwa huduma yako. Asante kwa wote hawa ambao walituunga mkono siku ya leo. Tumefarijika sana, tumefurahi sana. Ni tukio la pekee hili. Bwana asifiwe wapendwa.
Amen.
Wote karibuni na tujisikie tuko pamoja. Asante.
Asante. Kwa upande wa bibi harusi, karibu sana. Karibu sana, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haitoshi kwa sababu Mungu ninayesema asifiwe ametenda matendo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa ujumla, kwa kawaida ya sisi Wabantu, hiki kitu alikuwa aongee wazazi wetu. Sasa mimi ni pacha wa huyu, sitoi wosia ila natoa ushauri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sitakuwa na maneno zaidi ya kumpongeza Mungu alipowafikisha hawa wanandoa, kwa sababu wanaenda kuanza maisha mapya. Sio kana kwamba walikuwa wana maisha, ila wanaenda kuanza maisha mapya ya ndoa. Tena sio ndoa ya utotoni, ndoa ya ukubwani. Jina la Bwana libarikiwe. Tuna uhakika kana kwamba wanaenda kutenda matendo ya kimungu. Ninachotaka kusema, kwanza nimpongeze Mungu aliyewafikisha mahali hapa. Pia natamani sana pacha wangu, mambo yote yanalainishwa na oili inayoitwa maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Kila jambo tunaenda na maombi, kwa maombi. Penda sana maombi, penda neno, kulisoma neno.
Na maombi ndio yanayorekebisha kila kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Linatengeneza kile kitu mnachokitaka. Wanandoa wenyewe ndio wanaoiweka ndoa iwe ndoa ndani ya paradiso au ni ndoa iliyoko ndani ya jehanamu, ni wanandoa wenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Hasa mwanamke ukiwa vizuri na ndoa inakuwa vizuri. Mwanamke ukiwa mshauri mwema, yale mambo yote yanaenda kwa wema. Kuna uhakika kuna kwamba utakuwa mshauri mzuri, sio mwamuzi. Mwanamke unakuwa ni mshauri, sio kunasema nimesema. Chochote utakachokifanya sema baba ni cha kwetu, hata ungenunua gari ni la kwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Sio unasema kwa sababu unajua Mungu anatujalia kwa namna ya tofauti. Mara zingine unaweza kuwa mpambanaji sana mwanamke, lakini mwanamume siwe mpambanaji sana. Vile vitu Mungu anakuwa amekiweka kwa makusudi ili na wewe uwe mtu wa kushuka, kuna kwamba hivi vitu Mungu ananisababishia nifanye mimi kama mwanamke, lakini ni vya wote. Jina la Bwana libarikiwe. Sema baba, hiki kitu tumepata, sio nimepata. Hiki kitu tumefanya, sio nimefanya. Mungu amewabariki kufanya. Na imani kabisa ndoa yenu inaenda kutembea kwenye paradiso ndogo ya amani. Manake ikiwa ya amani mnaishi kama siku chache, lakini ni ndoa yenye shida. Tena inaweza kusababishwa na mama. Hata kama ni ndani ya masaa 24 utahisi ni masaa 30, ni siku 30. Jina la Bwana libarikiwe. Ila kama inakuwa yenye mapendo na yenye muonekano mzuri, iko ndani ya paradiso, mtaishi miaka nenda rudi, ni kama leo ni yani hamjapita siku. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba nisiwe mwongeaji sana, lakini mchungaji amenena mambo mengi sana yaliyowatia moyo kwa kwamba mwanamke ni lazima awe mpambanaji, yani sawa na chombo kama merikebu, yani anaamka kabla ya usiku haujaisha. Sio wewe unalala baba alishaamka saa 12, wewe unaamka saa 2. Sio utaratibu wa kimama, unakuwa hujatosha kwenye kiti kuwa mwanamke. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba sasa mama simamia kwa maombi, kwa kusoma maandiko. Ninakuamini pacha wangu na Mungu akubariki.
Naomba nitambue uwepo wa baba yangu mchungaji mstaafu Samueli Ndagiro, kwa sababu ndoa hii ni ya wazee. Naomba naye nimpendelee aje aseme neno atakaloongozwa na Mungu kuwapongeza. Karibu baba mchungaji. Karibu sema na wapendwa hawa ndugu Joram na Aida.
Bwana Yesu asifiwe. Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii, na zaidi namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii ambayo Mungu amewaunganisha wenzetu. Tukisoma Biblia kuanzia kule mwanzo, Mungu aliumba mtu mume na mtu mke. Na tukisoma ile sura ya pili ya Mwanzo mstari ule wa 18, neno la Mungu linasema si vema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Maana Adamu aliumbwa, wanyama, milima, mito, miti, kila kitu kikaumbwa na Adamu akawepo pale. Alipokuwa anaangalia wanyama, anaona kina twiga, kina simba, kina faru, ndege na wote wako wawili wawili, isipokuwa yeye tu alikuwa peke yake. Kwa hiyo akawa anaondoka, anapanga huku, anawamaliza, haoni wa kufanana naye. Kila akijaribu kuwapangua, kuwapanga upande mwingine, haoni wa kufanana naye. Kwa hiyo Mungu akawa anamwangalia Adamu pale. Tayari Mungu akaona huyu bwana anatafuta wa kufanana naye. Kwa hiyo hiyo inatuonyesha jinsi ambavyo Mungu anajua yale unayoyataka ili upate kuishi maisha ya amani na furaha katika ulimwengu huu. Kwa hiyo hakumuuliza Adamu. Na akaona akimuumba Adamu, akimuumba Hawa, akamleta kwa Adamu. Kila mtu wangekaa wakazungumza na baadaye kila mtu akaendelea na shughuli zake. Lakini Mungu akampa Adamu usingizi. Wakati Adamu amelala, Mungu akafanya operation ya kwanza ilifanywa na Mungu. Madaktari wote wamejifunza kutoka kwa Mungu. Operation ikafanyika, ubavu ukatolewa, Hawa akaumbwa. Kutokana na ule ubavu kuchomolewa kwa Kwa Adamu, ule ubavu Mungu akaupa kwa Hawa, alafu akamuondolea usingizi. Hawa mwenyewe anamwangalia Adamu, yeye bado yuko kwenye dawa ya usingizi. Alipoamka ile kuona tu, si ndio hitaji lake jamani? Alikuwa mpweke, sasa anapata mwenzie, wanyama wapo na kila kitu atatawala, lakini akiona mwenzake. Kwa hiyo akamfurahia, akamrukia, ingekuwa siku hizi angesema I love you. Unaona, anaonyesha upendo kwamba yule alikuwa mkosaji amempata. Kwa Mungu akasema hawa si wawili tena, ni mwili mmoja. Na neno la Mungu linasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kwa hiyo ndoa ni agizo la Mungu toka kale, ndio utaratibu aliotuwekea kwamba kila mtu awe na msaidizi wa kufanana naye. Watu wanapoongea, wanapokubaliana, kila mtu anapoonyesha upendo kwa mwenzake, anaonyesha itikio, basi ndugu na marafiki wanahusishwa, na kisha kanisa, viongozi wa kanisa kama hivi, tayari baraka za Mungu zinakuwa pamoja nao hata wanapoondoka sasa. Basi wanapoanza maisha ya ndoa, Mungu yuko pamoja nao na sisi tunafurahi. Kwa hiyo yale tuliyokuwa tunawaombea sasa Mungu ameyatenda. Ndio maana mama aliyetangulia hapa amesema lazima tufurahi sana, kwa sababu tuliyotaka Mungu ametenda. Kwa hiyo tunamsifu na kumtukuza na kumrudishia sifa na shukrani Mungu kwa ajili ya tendo hili, na sisi tunawatakia baraka za Mungu katika maisha haya mapya ya ndoa yenu. Tunawashukuru hata wadhamini kuwa tayari, naona na wenyewe wako pamoja na ninyi wakati wowote, mnaweza mkashauriana kuona ni jinsi gani kuendelea kuishi maisha ya kumpendeza Mungu kama mwingine alivyosema kwa umri wenu, lakini pia hata wale wa umri mdogo wajifunze. Mara nyingi watu wakitangaza ndoa kwa vijana, tayari wale wakubwa wa mama wa baba wanasema, ndio mnafunga ndoa, karibuni kwenye shirika la matatizo. Yaani ndoa zingine wengine wanataka kutoka, wengine wanaingia katika ndoa. Lakini kama mchungaji alivyosema, ukimtanguliza Mungu yote yanawezekana. Na Mungu anataka muwe mfano ili hata wengine na waone hamu ya kutekeleza jambo hili ili waweze kufunga ndoa mbele za Mungu, na Mungu aendelee kuwabariki. Basi nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii mchungaji. Mungu akubariki sana kwa ajili ya huduma ya ibada hii, na Mungu awabariki wanandoa na ndugu na marafiki wote. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mmenichukia ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, mbona nimeandaa nyimbo mbili, moja hapa, moja baadaye. Mimi nitapata ukaribisho, moja baadaye, moja hapa.
Anaomba imbe wimbo wake ambaye ameuandaa. Kuna wimbo wake ambaye ameuandaa. Baada ya wimbo huo ndipo tutakuwa tukitoka kwa mashangilio kama tulivyowashangilia wakati wamefunga ndoa yao, ndipo tutakapowashangilia sasa tunapotoka. Asante.
Ninaimba wimbo kitabu cha Mwimbieni. Kwa kuwa muda umeenda sana, tuimbe mabeti mawili.
Anasema mabeti mawili tu kwa ajili ya muda. Namba ngapi?
175.
175. Mabeti mawili aliyochagua yeye. Asante.
Heri kumjua
Yesu Bwana, Roho wangu
Roho alitambua mali yake, hanipotezi, niko kwake. Msimuliwe sifa zake, hana mwenzake, mmoja pekee, afurahisha moyo kweli. Yeye ni Yesu,
Sasa naomba ile kwaya ya mashangilio ya pekee kabisa, kama tulivyowashangilia walikuwa wamefunga ndoa, tutakuwa tunawashangilia wanapotoka. Karibuni mkiwa mmeungana mikono yenu. Sasa mnaungana pia mikono yenu.
Pokea sifa.
Sasa naomba ile kwaya ya mashangilio ya pekee kabisa, kama tulivyowashangilia walikuwa wamefunga ndoa, tutakuwa tunawashangilia wanapotoka. Karibuni mkiwa mmeungana mikono yenu. Sasa mnaungana pia mikono yenu.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa, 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 pokea sifa.
Hili ndio kanisa la kwanza.
Pokea sifa.
Ndio ya kwanza.
Ndio maana
Wapendwa, na amani ya Mungu ipitayo akili zetu zote itubariki kuingia na kutoka kwetu, na tuenende tukasherekee kwa amani. Amen.
Wale ambao wamependelewa afya, nisikie kelele. Wale ambao wamependelewa watoto, nisikie kelele. Wale wamependelewa utajiri, nisikie kelele. Wewe. Ai. Come everybody, come everybody, come. Come on, everybody, sing. Siwasikii, come on, everybody.
Kweli sistahili upendo wa Mungu, mimi ni mtu mbaya, mtenda maovu. Naona aibu mbele zako Bwana, sababu haya umetenda mimi siyastahili. Naona aibu mbele zako Bwana, sababu haya umetenda mimi siyastahili. Mtu kama mimi sikuhesabika, alinitoa nyuma nyuma akanifikisha hapa. Watu kama sisi hatukuhesabika, alitutoa nyuma nyuma akatufikisha hapa. Ala, mimi ni nani? Mimi ni nani? Mungu aniwazie mema. Nimefanya nini mimi? Nimefanya nini? Mungu aniwazie mema. Nimemupa nini? Nimemupa nini? Mungu aniwazie mema. Nimetoa nini mimi? Nimetoa nini? Mungu aniwazie mema. Mtu kama mie, mtu kama mimi sikuhesabika, alinitoa nyuma nyuma akanifikisha. Watu kama sisi, watu kama sisi hatukuhesabika, alitutoa nyuma nyuma akatufikisha. Naona aibu, naona aibu mbele zako Bwana, sababu haya umetenda mimi siyastahili. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mungu aniwazie mema. Haya, nimefanya nini? Nimefanya nini? Mungu aniwazie mema. Nimemupa Mungu nini? Nimemupa nini? Mungu aniwazie mema. Nimetoa nini? Nimetoa nini? Mungu aniwazie mema. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mungu aniwazie mema. Nimefanya nini? Nimefanya nini? Mungu aniwazie mema. Nimemupa nini mimi? Nimemupa nini? Mungu aniwazie mema. Nimetoa nini mimi? Nimetoa nini? Ay, ay, Mungu aniwazie mema.
Melody on the beat.
Natamani nikiwa nawe Yesu, naringa nikiwa nawe Yesu, weni yote katika yote, natamani nikiwa nawe. Natamani Yote natamani kiwa nawe, natamani kiwa nawe, naringa nikiwa nawe, natamani kiwa nawe, naringa naringa na Yesu, weni yote natamani kiwa nawe, naringa nikiwa nawe, weni yote. Iambieni dunia na mambo yake, sitarudi. Waambieni waongo na maneno yao, sitarudi nyuma. Waambieni wachawi na mateso yao, sitarudi. Waambieni madui na vita vyao, na vita vyao, mimi sitarudi. Iambieni dunia na mambo yake, sitarudi nyuma. Waambieni waongo na maneno yao, mimi sitarudi. Waambieni wachawi na mateso, mateso yao, sitarudi. Waambieni maadui na vita vyao, na vita vyao, sitarudi. Natamba nikiwa nawe, naringa nikiwa nawe, weni yote. Yeah. Natamba, natamba naye, naringa, naringa naye, weni yote. Hey, come on, come on, come on, come on, everyone. Yeah. Emtamba kidogo na Yesu. Yeah. Ay, yeah. Come on, hey. Niko upande wa Mungu, hakuna cha kunizuia. Mimi niko upande wa Mungu, hakuna cha kunizuia. Mimi niko na Bwana wangu Yesu, hakuna chochote cha kunizuia. Mimi niko upande wake Yesu, hakuna cha kunizuia. Niko upande wa Mungu, Natamba, natamba na Yesu. Naringa, naringa na Yesu. Weni yote. Weni yote. Weni yote. Weni yote Baba yangu. Weni yote. Wewe ndiye mafuta yangu. Wewe ndiye tumaini langu. Weni yote. Weni yote. Come on. Weni yote. Weni yote. Shetani akae mbali na wewe. Yesu ni yote katika yote. Yeye ndiye uzima wangu. Siogopi chochote kamwe. Yeye ndiye kimbilio langu. Wewe yote. Natamani nikiwa nawe. Yeah. Yote nataka. Hallelujah.
Mwokozi wangu, nakuhitaji zaidi, na moyo wangu unalia uwepo wako. Nimejaribu on my own, lakini siwezi, na kutegemea, usiniache kamwe. Nikiwa bado napumua, jina lako ndilo nitajivunia. Tena sitaki kitu cha kunikataza kuwa chombo chako. Sauti yako ikaniita, vingine vyote mimi nakataa. Nifiche ndani ya mabawa yako kufika mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe.
Imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa.